Niwakumbushe kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara nchini kwa kuboresha mifumo ya uratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mipango, mikakati na programu mbalimbali za kisekta. Kwa hiyo tunavyokwenda kwenye soko la kimataifa, tunavyokwenda kwenye CFTA, ni lazima tuangalie viwango. Kwa hiyo leo tunavyokutana na wataalamu wa kutengeneza viwango, hii ni tafsiri ya vitendo kwamba dira na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ninyi mmeubeba katika maono hayo. Leo tunapokwenda kwenye CFTA, tunakwenda kwenye STS, Single Standard, Single Test, Single Certificate. Kwamba tukipata certificate ya TBS leo, manake bidhaa yetu ina ubora Afrika nzima na duniani kote. Hilo haliwezekani pasi nanyi kazi zenu wataalamu. Hongereni sana kwa hilo. Tunavyokuwa na viwango bora, tunavyokuwa na kamati za wataalamu kutengeneza viwango, manake tunakwenda kuboresha bidhaa. Tunavyokwenda kuboresha bidhaa, manake tunakwenda kuhakikisha mjasiriamali mdogo, mjasiriamali wa kati, mjasiriamali mkubwa anatengeneza bidhaa ndani ya Tanzania ambayo inapata international recognition. Kwa hakika ni jambo kubwa sana mnalifanya. Hongereni sana wataalamu kufikia hatua. Lakini mkurugenzi mkuu ametoa ushuhuda kwamba kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya maeneo kazi mfanyazo hazifanywi isipokuwa mpaka wapate foreign donors. Nyinyi mmeonyesha uzalendo wa nchi yenu, kujitolea, kukubali kufanya kazi kubwa ya kinchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hii ni kuhakikisha mna support juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana wataalamu. La pili muhimu ambalo linapaswa niwakumbushe ni umuhimu wa hii siku ya viwango. Siku hii inapaswa kufanya tathmini ya tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Siku hii ni ya kuiangalia TBS imeshatengeneza viwango 4000 katika viwango vingapi ilivyopasa kuvitengeneza. Imefika kutengeneza viwango 4000 katika bidhaa ngapi ilizobidi itengeneze viwango. Imefikisha viwango 4000, inatarajia kutengeneza viwango vingine vingi kiasi gani? Na hapa ndipo tunapoona ile balance of trade ya biashara yetu inawezaje kuongezeka kwa kuongeza ubora wa bidhaa tulizonazo, kwa kutengeneza viwango stahiki kwa bidhaa tarajiwa. Kwa hiyo siku hii itumike kuleta tafakuri hiyo. Kama tulipaswa kutengeneza viwango 8000, tumeweza kutengeneza viwango 4000. Kwanza tunajipongeza, tumefanya vizuri. Lakini la pili ni kuweka sasa mikakati ya kuweza kutengeneza viwango vingi zaidi ili wajasiriamali wetu waweze kupata ithibati ya bidhaa zinazozalishwa, na kwa kufanya hivyo bidhaa zinatoka zinakwenda kwenye soko la nje, na ile balance of trade yetu inaongezeka, inakuwa positive, na uchumi wa nchi yetu unaimarika. Na hapo ndipo tunasema kifua mbele, tunatekeleza maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuifanya nchi yetu iwe nchi ya viwanda.
Sasa hivi kama alivyosema, one standard.
One certificate.
Kwa hivyo ndio lengo letu. Tunataka tutengeneze zile sisi tu wa mbele sisi TBS.
Tengeneza ile standard ambayo wenzetu wote wataikubali.
Kila Oktoba 14 ya kila mwaka, Jumuiya ya Kimataifa huadhimisha Siku ya Viwango Duniani kwa lengo la kuenzi jitihada za hawa wataalamu walioko mbele yako na wengine kote walioko duniani katika jukumu kubwa la uandaaji wa viwango. Na katika kuandaa viwango kuna taasisi mbalimbali ambao huandaa viwango katika kimataifa, kikanda na zikiwemo taasisi kama ISO, yaani ya viwango duniani, International Standard Organization, Tume ya Kimataifa ya Viwango vya Umeme na Electronic, yaani IEC, na Shirika la Umoja wa Mataifa la Teknolojia ya Mawasiliano, yaani ITU. Lengo la maadhimisho haya ni kuamsha uelewa miongoni mwa wafanyabiashara, wenye viwanda, walaji na unaohusiana hasa na umuhimu wa viwango katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Kwanza ninapenda kuishukuru TBS, Shirika la Viwango Tanzania, kwa jinsi ambavyo wanatuhusisha sisi wataalamu wa ndani katika kuandaa viwango vya Tanzania. Viwango vya Tanzania, lakini vile vile vinakubalika katika kanda ya Afrika Mashariki na hata katika nchi za nje ya Afrika. Ni jambo ambalo ni la faraja sana. Sisi wataalamu wa ndani tumekuwa na uzalendo zaidi, kwa sababu sio watu ambao tunategemea kupewa fedha kwa kushiriki kuandaa viwango, bali tunajituma zaidi kwa uzalendo wetu.
Mara nyingi unakuta kwa sheria za nchi kuna umri ambao watu wanakuwa wamestaafu, lakini naona kwa TBS bado wanatumia wote tu bila kujali kwamba huyu mtu alisha staafu, kwa sababu ule ujuzi hauzeeki. Kwa hiyo natoa wito hata kwa makampuni na mashirika mengine, pale ambapo kuna mtu ambaye anaweza akasaidia katika kuboresha maendeleo ya jambo fulani, na hususan katika jambo kama hili la viwango, mambo ya testing, mambo ya kutunza mazingira, watu wa namna hiyo watumike. Kwa sababu na mimi ni mmoja wapo wa watu ambao nimestaafu, lakini tunatumika katika sio ngazi ya hapa Tanzania tu, hata katika ngazi za kikanda na kimataifa.